Inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje wanangu? Wanangu, inakuwaje? Ngoma ambalo lilikuwa limesubiriwa kwa masaa limeweza kuachiliwa na Diamond Platnumz aka Simba akimshirikisha The Bien kutoka nchini Kenya.
Wimbo, wimbo.
Yaani wajua hapo jana Simba alitokea tu from nowhere akaandika hapo kulikuwa na ngoma ilifaa itoke, na ngoma yenyewe inaitwa Katam, na mistari za Diamond ni kali sana. Baadaye tutakuuliza nani amemfunika mwenzake. Lakini wimbo wenyewe labda unaenda tu, Diamond anaanza na amemshirikisha Bien kutoka Kenya. Diamond anasema joto lije nitakupepea na nitakutunza nitakutetea, wanune wavimbe I don't care, hawajui unachonipea mpaka napagawa, na sio mambo ya dawa, we ni mtamu mwaya na haunaga show mbaya. Show ni ule yani mchezo ule, yani unaelewa. Ukiniguza tu nalegeza, ukiniguza tu nalegea, mwili wote teketeke.
Joto lije nitakupepea, takutunza nitakutetea, wanune wavimbe I don't care.
Joto lije nitakupepea, nitakutunza nitakutetea, wanune wavimbe I don't care, hawajui unachonipea mpaka napagawa, na sio mambo ya dawa, we ni mtamu mwaya na haunaga show mbaya. Ukiniguza tunalegea, mwili wote teketeke, yaani siwezi hata kutembea kama mtoto teketeke. Yaani unaona venye mtoto anakuaga, yani hawezi tembea vizuri. Hivyo ndo Diamond anamaanisha ni akiguzwa tu na mtoto, mwili unalegea hata hawezi kutembea.
We ni mtamu mwaya na unaga show mbaya,
Msikilizaji au mtazamaji wa Kongowea TV, ukisikiza wimbo vizuri kuna kale ka feeling ka, yani amechukua maybe ule mtindo, ukichukua ule mtindo wa ngoma lake la zamani ambalo alipiga na A inaitwa Zigo Remix. Unasikiza amechanganya changanya hivi alafu akaweka ile kama Salome hivi ambayo alipiga na Rayvanny. Yani akapiga vile vitu na akaandika mistari. Sasa amekuja hapa akasifia countries hivi, na ameanza na Mganda. Anasema nyuma kama Mganda, yani akisema nyuma anamaanisha makalio hivi, yani nyuma hivi, kiuno hivi. Alafu akasema shepu ya Kitanga, yani Tanga ni kule TZ. Alafu akasema ngozi ya Kirundi, yani Warundi wana ngozi laini, au sio? Na akasema sura ya Kinyarwanda, unajua Rwanda wana sura tamu, Warwanda wanakuanga warembo sana. Alafu akasifia akasema nywele ya Kisomali, sana sifia mrembo, nywele ya Kisomali, huyu mwana, Wasomali wanakuanga na nywele nzuri sana. Alafu anasema macho ya Ethiopia, Akasema macho ya Ethiopia, yani macho ya Ethiopia yanakuwa gani? Yanakuwa sexy eyes. Akasema utamu wa Tanzania. Sasa akaimba nyumbani akasema Watanzania ni watamu, huyu mwana ni mtamu. Alafu akasema hajasahau Kenya. Unajua hapo majuzi kumekuwa na shida na Kenya. Akasema akili ni ya Kenya. Unajua Kenya ni werevu, Wakenya majenzi ni werevu sana, yani walalishagi, yani very bright. Wakenya ni werevu. Kwa hivyo amewapatia Wakenya sifa ya werevu. Wakenya ni werevu sana, labda tuseme tu maybe tu kazi zenyewe zikosekane, lakini Wakenya werevu sana.
ngozi ya Kirundi oh,
Yani Burundi yani wana ngozi laini, au sio? Kisha anasema utamu Tanzania.
utamu Tanzania oh, akili ni ya Kenya.
Kisha Bien from Kenya anaingia na anauliza yule anayepinga asimame, alafu anasema sema ukweli. Alafu Diamond anaimba chorus sema katamtam. Anaimba ile chorus. So anamsifia anasema mzuri wewe, umeumbika mwaya kisura chake, una umbo. Alafu Bien anakuja anasema I know the bar was so low, lakini umenivumilia. Yani anasema nilikuwa down but ukakuwa umenivumilia. Mahaba nayasikia mama, nakupa mia kwa mia, baby you don't know vile umenishikilia, Ukanikinga wa dunia, mama sijui nikupe nini dia. Nafufua wahenga watunge nyimbo tamu na mashairi, mtu asijetenga, ishaandikwa duniani na mbinguni. Mchuzi wendo flavor, imenibidi nimuite Mondi aje tujadili. Nikatuma mshenga hadi kwenu East Afrika Mashariki. Na pia akakuwa anamsifia sifia. Alafu akawa ameimalizia kwa style vizuri hapo. Yaani sikiza ile nyimbo alafu tolee maoni. Je, unadhani nani amemfunika mwenzake kati ya Diamond na Bien? Nani amefunika mwenzake? Huyu ni Michael Sifuna na hii ni Kongowea TV. Subscribe ili uendelee kupata matukio. Usisahau Diamond ametoa ngoma mbili mara moja. Ametoa hii ngoma na Bien ambayo inaitwa Katam, na vile vile ametoa ngoma nyingine inaitwa Babu. Yaani mzee hakuangi predicted. Ha, hivyo ndo nimeenda wanangu.